Danga dankwa chuku chukumba eze mwana no. Yoi, yoi, ndiye simba ndio jalali. Ngada dankwa chuku chukumba eze mwana no wa. Naam, ama kweli siku zote ngoja ngoja huumiza matumbo, haba na haba hujaza kibaba. Na je, kama huna hiyo kibaba ya kujazwa utajaza nini? Ama kweli mbiu ya mgambo ikilia, ni lazima ufahamu wewe mpumbavu ya kwamba kuna jambo na ambayo inapaswa kutekelezwa. Ngadanga dankwa. Naam, Ezemowa, mimi ndimi, mimi ndiye, ndiye yule, ndiye siye, ndiye ndiye. Yaani nasema ya kwamba mimi Ezemowa ninajua yote kabla hata itimike. Akili ninazo. Naam, na nitahakikisha ya kwamba kila kitu imetimia, imetimia. Ngadanga dankwa, ngadanga dankwa, ngadanga dankwa, chuku chukumba Ezemowa.
Ezemo.
Naam.
Baba, babu. Mambo hayaendi mazuri babu. Nimetumwa. Mfalme hafurahishwi na kazi yako. Umeharibu mambo mengi.
Na wasalimu nyote na nashukuru kwa kunitembelea kwa wakati ambao hata mimi sikutarajia. Najua ya kwamba mambo yamekuwa hayaendi sawa sawa tangu siku na ambapo Mama Shifuna atoroke, kisha naye kaenda kumwiba Shifuna. Najua yote hii ni mimi nilizembea.
Umeharibu mambo mengi.
Najua, lakini basi naomba radhi. Najua ya kwamba mfalme amekasirika sana na mimi.
Mfalme hajafurahishwa hata kidogo.
Naam, sasa wacha nikuelezee. Niko na habari njema. Niko na habari njema.
Habari njema ndio gani?
Nilihakikisha kwamba nimemtuma msaidizi wangu
akafanye nini?
Ili akaweze kuhakikisha ya kwamba wale watu hawajaondoka. Yaani nimeenda nikahakikisha ya kwamba wamechelewa kiasi ili wakapate kupata ya kwamba sisi tumekamilisha kazi yetu huko.
Unajua kule mambo hayuko yako shwari. Wewe umeharibu mambo.
Ama kweli, ama kweli. Naomba radhi, lakini wajua nami kidogo nguvu zimeniishia. Nenda ukamwambie mfalme, kazi hii inanilemea, nahitaji nguvu, ili usiku wa leo akaweze kuniongeza nguvu, ili nami niende nikapambane na mtume.
Mfalme atakuongeza nguvu, ila kama wewe pia kazi yako ikae mzuri.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza nimwite msaidizi wangu ili ukaweze kusikia na masikio yako yale niliyomtuma kama ametimiza ama hajatimiza. Ngadanga dankwa chuku chukumba. Heze mwana no wa. Heze mwana no wa. Heze mwana no wa. Heze mwana no wa.
Hey, babu.
Ngadanga dankwa.
Babu, babu, niko na habari njema. Niko na habari njema.
Zungumza kijana mpumbavu.
Na fanya haraka. Sijakuja hapa kufurahisha. Mfalme hafurahishwi.
Naam, ngoja basi, ngoja basi tupate ujumbe.
Babu.
Haya, zungumza.
Babu, ile dawa ulinipea niliweka pahali ilistahili.
Kazi yako nilifanya vizuri. Sasa saa hii kina Raf wameshindwa kutoka, bado hawajatoka.
Je, gari hiyo imenguruma ama haijanguruma?
Hapana, hiyo gari haijanguruma.
Una uhakika hiyo gari haijaondoka huko?
Ndio, nimehakikisha babu, nimehakikisha kazi yangu iko sawa.
Hey!
Haijanguruma hata kidogo babu.
Je, kuna mtu yoyote ambaye alikuona?
Hapana babu, kila kitu iko sawa.
Naam. Ah, ama kweli nilimtuma huyu kijana akaweze kuanga.
Baba, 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 babu. Uharakishe.
Naam, ndiyo nilikuwa nakuelezea kwamba nilimtuma huyu kijana aende akaiharibu gari ile. Niliweka ujuzi wangu kwa ile chombo na kifaa ambayo imetengenezwa na mikono ya binadamu, nikahakikisha kwamba gari hiyo haitonguruma. Pia nimehakikisha na kwamba njia zote za Raf za kupata hela nimezifunga. Yaani Raf kwa sasa hivi hana hata shilingi, na pia hata gari hiyo akijaribu namna gani hatoweza kuitengeneza kwa kuwa hana pesa, hana hela. Yeye ni maskini chakari, kama ya kumkula ndio anashindwa. Je, ya kutengeneza gari atatoa wapi? Na ndiposa mimi nikamtuma huyu kijana. Kijana,
Ndiyo babu,
sasa nataka ufanye hivi,
niko tayari kwa lolote babu.
nataka uende huko ili ukakae macho, chochote na ambacho kitakuwa kinafanyika huko unaniletea ujumbe.
Ndiyo. Ndiyo babu. Usemapo ndicho nitafanya babu.
Nataka uangalie kama watafaulu, kwa kuwa najua hawatafaulu, na pia najua hakuna mtu na ambaye atakayeweza kumsaidia Raf, kwa kuwa yeye mpumbavu hajiwezi.
Hawezi faulu. Ndiyo babu.
Na ila tu lazima tumletee kichwa cha mama yake kwenye sinia.
Lazima kichwa.
Najua sababu na ambaye inafanya kwamba nikamchelewesha leo mzee ni mimi nikaweze kumtangulia huko. Hata akipata pesa ambayo najua hataipata ya kutengeneza gari, huyo mtoto mpumbavu, maskini, mjinga,
Baba,
hata akipata pesa hatakuwa amechelewa, kwa kuwa kazi yetu ilikuwa inapaswa kuanza leo, lakini nikabidi nimebaki kidogo ili nikaweze kumshikanisha, nikaweze kumfunga. Wajua fumbo akilifumba babu, hata uwe nani wala nani hauwezi ukalifumbua. Haya kijana, amka,
Ndiyo babu. Asante sana.
shika, hakikisha na kwamba nyoka huyu umemweka atie macho mahali na ambapo gari hiyo ipo, lakini kumbuka usiikaribie gari hiyo, kwa kuwa sasa hivi unaweza onekana na mtu yoyote.
Ndiyo babu. Ndiyo. Sawa babu. Ndiyo babu.
Naam, hakikisha kwamba nyoka huyu ameweka abiria mko, yani anaangalia doria. Hakikisha kwamba hakuna mtu ambaye atakuona.
Ndiyo babu.
Ushaelewa?
Nakuelewa, kazi nitaifanya kwa umakinifu babu.
Nyoka huyu anapaswa kumuuma Raf endapo atajifanya mjinga. Endapo gari hiyo itanguruma, Raf hatotembea, hatotoka hapo.
Ndiyo babu.
Nyoka huyu atamwinda na kumuuma ili tukaweze kumwangamiza kwanza, ndiposa tumpate mama yake.
Nimekuelewa. Sawa babu.
Nenda, nenda, nenda.
Asante babu. Kazi yako nitaifanya.
Ngadanga dankwa ngadanga da.
baba, babu, baba, babu.
Hey!
Ujumbe wangu umeipata, uhakikishe kuwa safari hiyo haujaendelea.
Lakini mimi nina swali. Wajua kwa sasa hivi nguvu zangu zimekuwa zikipungua. Mtume mimi napatana naye kila siku nikienda humo. Yaani mimi nakwambia mtume huyo unitia fimbo. Mimi ni kama mili yangu imekuwa mahali pa mtume pa kufanyia zoezi. Yaani mtume huyo mpumbavu wakati wowote ameboeka ama anajihisi ya kwamba hana chochote cha kufanya, anakuja kusimamisha kazi yetu.
Basi Basi leo usiku nitahakikisha nimemwongelesha mfalme upatiwe nguvu zaidi.
Ise. Nami hapo utakuwa umenisaidia. Ama kweli nimekuwa mnyonge. Njia zetu zimekuwa nikifungua zinajifunga tu. Yaani mimi nakuelezea, nimeshinda kwa msitu huku. Ile siku nyingine nikampata Raf hana makao. Wazee wakanielezea nije ili nikaweze kumfanya Mama Shifuna amgeukie Raf. Kwa kuwa nilimwelezea kile kitu na ambacho tuliweza kumpatia. Tukamwelezea akirudi kwetu atapata basi mara tatu ya jinsi alivyokuwa. Lakini Raf mtoto mpumbavu anaonekana ya kwamba amemzidi yule mwanamke. Anapatia yule mwanamke ushauri mbaya.
Fanya hivi.
Naam.
Ukipokea nguvu.
Naam.
Uhakikishe kazi ya au mpango yao haujaendelea. Wewe wanisikiza?
Lakini sasa nina swali. Yule mtume mimi nitamfanyaje?
Ndio maana nimekuambia naenda kumuongelesha mfalme.
Naam.
Upatiwe nguvu zaidi.
Naam.
Ya kupigana na anajiita
mtume mpumbavu. Tena nina swali nyingine. Wajua ya kwamba huko nilisikia kwamba Mama Raf amezingirwa. Nataka unitumie wasaidizi, mtu na ambaye atanisaidia kwa kutia ganga ganga zetu, mtu na ambaye atanisaidia kwa kutekeleza kazi hii. Ushaelewa? Mimi sina nguvu nga danga dangwa chuku chukumba eze mona no one.
Basi leo utakuwa na nguvu zaidi.
Ha.
Ujumbe wangu ninaupitisha. Nili kuhakikishe unanisikiza kuwa safari yao haujaendelea.
Naam.
Babu.
Naam.
Ufanye kazi yako.
Naam.
Basi.
Ngada ngadankwa heze mona no. Kijana njoo. Kijana njoo.
Ndio babu.
Naam.
Ndio nimefika.
Je, nyoka huyo umemtia visawasawa?
Ndio, nimeweka mahali pasawa.
Je, Kuna mtu ambaye amekutazama?
Sijaonekana mtu yoyote babu. Hapana babu.
Ama kweli hivyo ndivyo ambavyo nilikuwa nataka ufanye.
Kazi kuisha.
Sasa nikaona kazi moja imebaki.
Ndio babu.
Sasa hivi Raf amejificha. Yeye pamoja na Mama Shifuna wamejifungia. Hakuna jinsi na ambavyo naweza nikawafikia. Sasa niko na kazi yako moja.
Ndio babu, niko tayari kwa kazi.
Nataka uhakikishe ya kwamba leo hii
Ndio babu.
nyumbani kwake Raf hakuna maji,
Hakuna maji.
Hakuna umeme.
Ndio.
Naam, ili akaweze kuondoka nje, nami niweze kupata nafasi nzuri ya kuwafungia. Na nitakupa dawa nyingine, uende uhakikishe ya kwamba dawa hiyo umepuliza katika nyumba hiyo, ili ikaweze kumaliza nguvu zake mtume katika hiyo nyumba,
Ndio babu. Ndio babu.
nami niweze kupata jinsi na ambavyo nitakavyoweza kumfikia Raf na Mama Shifuna pamoja na Shifuna.
Tumeharibu gari ndio, lakini hiyo bado itoshi, kwa kuwa wanaweza wakapata jinsi na njia nyingine ya kusafiri. Sasa iko hivi.
Ndio babu.
Nataka ukiondoka hapa,
Sawa.
ufuate njia ya kuondokea ziwa. Shaelewa?
Nimekupata babu.
Kwenye hiyo ziwa upitie upande wa kushoto, utapata kuna tawi ambalo limefungwa na kamba nyekundu. Shaelewa?
Nimekuelewa babu.
Utaichukua kisha utaondoka nayo moja kwa moja. Shaelewa?
Nimekupata babu.
Utaenda kwenye mlango huo. Ukishaenda huko utabisha. Ukibisha hakikisha kwamba dawa hiyo ipo katikati wa mlango, kisha wewe uondoke. Naam. Basi mimi ndapata jinsi na ambavyo nitaenda kuandamana na huyu mtoto mpumbavu.
Sawa babu.
Nitapata jinsi na ambavyo nitakavyoenda kupambana nao. Shaelewa?
Nimekuelewa babu.
Baada ya haya yote kuna kitu ambacho tutakifanya. Shaelewa?
Nimekuelewa babu.
Nataka watu wamsahau Raf. Nataka njia za Raf zote zifungwe.
Kabisa.
Nataka Raf ateseke. Nataka watu wachoke na yeye, ile ambapo hata akipigia watu simu hawataki kumuona.
Nimekuelewa.
Hawataki kushika simu zake. Hawataki kumpatia msaada. Na yote hii inawezekana. Siku hii ya leo nataka watu wamwachilie Raf kwa mkono ya ulimwengu. Kile na wakati anapopiga simu, anapoongea na watu, watu waseme ya kwamba Raf pia amewachokesha na kuomba.
Ndio babu. Ndio babu.
Naam.
Kazi nitaitenda.
Niwatie roho ya kiburi ili watu wakose kumsaidia Raf, ili atakapochelewa kwa muda wa siku 2 au 3 hivi apate mwili wa mamake tayari tulishauangamiza. Wakati yeye atakuwa anawasili huko, atapata mwili ya mama yake tayari inaanza kuoza. Unaelewa kijana?
Nimekuelewa kabisa.
Naam. Nataka uhakikishe ya kwamba leo hii, leo hii, leo hii,
Ndio babu. Ndio babu.
mimi nimepata jinsi na ambavyo nitakavyoweza kumfikia Raf.
Nimekuelewa.
Lakini kumbuka, sasa hivi Raf ni mjanja mithili ya sungura. Anajifanya amepata akili kama ya sumaku. Anajifanya mwerevu, hawezi akaondoka nje. Kijana,
Ndiyo babu.
Tutamfikiaje Raf? Tutamfikia kwa jinsi hii. Nimekuelezea, ukiondoka hapa ufuatane barabara na njia na ambayo inaondoka karibu na ziwa.
Ndio.
Ukifika mle utapata tawi ambalo limefungwa na kamba nyekundu.
Ndio babu.
Narudia, tawi hilo limefungwa na kamba nyekundu. Hakikisha kwamba unapoichukua dawa hiyo usizungumze na mtu yoyote, jinsi tu na ambavyo haukuzungumza na mtu wakati ulikuwa unaenda kulizindua gari hilo. Shaelewa?
Nimekupata babu.
Naam. Nataka Raf ateseke. Nataka Raf ashindwe. Sasa hivi ardhi inayumbayumba kwa kuwa Raf mtoto mpumbavu ameshikana na Mama Shifuna. Na Mama Shifuna alikuwa anajua siri zetu nyingi, na ndiposa leo hii ni lazima. Narudia, Ni lazima nipate jinsi na ambavyo nitamfikia.
Ndiyo babu.
Chelewa.
Nimekuelewa, lazima uangamie.
Izete, izete, lalo iloi. Izete, izete, lalo iloi. Izete moreni, lalo iloi. Izete moreni, lalo iloi. Izete kaelo, lalo iloi. Izete, izete, lalo iloi. Izete, izete, lalo iloi. Izete, brrrr, lalo iloi. Izete, izete. Ama kweli leo hii nitafurahia wakati na ambapo Raf atakuwa mkononi mwangu.
Ndio babu.
Kijana,
Kwa sasa najua kazi itakuwa vyema.
Naam.
Raf angamie.
Leo hii lazima tupate jinsi na ambavyo Raf tutampata, na tukishindwa, nyoka yule atamuinda popote aendako, atamuuma.
Ndio babu.
Naam, baada ya kumuuma ataondoka nje, na sisi tutamkamata.
Ndio babu.
Ama kweli wanasema kuna njia nyingi za kumuua panya, na leo hii, leo hii tutafurahia.
Ndio babu.
Nenda.
Asante babu.
Nenda, kumbuka.
Ndio babu.
Tia doria, utaniletea ujumbe jinsi na ambavyo mambo inaendelea. Ngada ngada nkwa chuku chukumba eze mwowa, eze mwowa.